Karibu tena kwa taarifa zaidi. Mpaka wa Kenya na Somalia hautafunguliwa kwa sasa kutokana na utovu wa usalama ukanda wa kaskazini mashariki mwa nchi. Kauli hii imetolewa na Waziri wa Usalama Profesa Kithure Kindiki kwenye ziara yake eneo hilo siku moja baada ya mauaji kutokea Garissa. Hamza Yusuf na taarifa zaidi.
The days for terrorists harassing us, killing our security officers, government officers, that time and that period is over.
Ni matamshi yake waziri wa usalama wa ndani mwezi uliopita katika ziara yake ya kwanza kaskazini mashariki.
Sehemu hii ya kaskazini na mashariki imekuwa kwa wakati mwingi iko na changamoto spesheli. Safari hii tunataka ile usalama iko Kiambu iwe ndio usalama iko Mombasa, ndio usalama iko Garissa, ndio usalama iko Bungoma, ndio usalama iko Wajir, ili nchi yetu kila pahali kuwe na standard moja ya kiusalama.
Matamshi yalionekana kuleta matumaini na mabadiliko ya hali ya usalama eneo hili. Siku 9 baadaye, zaidi ya wanajeshi 10 waliuawa kwenye bomu la kutega ardhini katika barabara kuu ya Garissa Lamu. Tarehe 7 mwezi Juni, maafisa 8 walijeruhiwa katika shambulizi la barabara kuu ya Lafe Elwa, kaunti ya Mandera. Ripoti ya hivi punde ni ya hiyo jana jioni ambapo kijana Ahmed Toho mwenye umri wa miaka 17 alipigwa risasi pamoja na wenzake wawili katika eneo la Kunaso, kaunti ya Garissa na watu waliojihami kwa silaha. Ahmed alifariki papo hapo. Haijabainika kiini cha mauaji hayo kufikia sasa. Ni kutokana na vitisho hivi na vinginevyo vilazimu serikali kutoa msimamo mpya hii leo.
Sababu katika mwezi mmoja ama miwili ambayo imepita, tumeona hao wakora wameanza kutatiza amani. Tumesimamisha huo utaratibu kwa muda kidogo. Kwanza kabisa tushughulikie hao magaidi, tuwafurushe, alafu tutafungua mipaka yetu.
Uamuzi huu unajiri wakati ambapo Wakenya wengi wanahangaika na hali ngumu ya uchumi na wanasema kufunguliwa kwa mpaka wa Kenya na Somalia kungepunguza hali ngumu ya uchumi. Japo kuna vitisho kwa mujibu wa idara ya ujasusi na wananchi wanatakiwa kuwa makini, lakini kwa sasa hakuna taharuki. Hamza Yusuf, KTN News, Garissa.
Kuna hofu ya kuongezeka maradufu.